Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tumefika kwa kipindi ingine ya ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anapenda? Sisi tunapenda si watu ushuhuda kanisani.
Eh,
Na tunajua Mungu ametubariki.
ndio.
Oe, leo tumetembelewa na our brother here Victor. Welcome, welcome. Karibu sana.
Yes.
Yes.
Jambo sana.
Yes, yeah.
Mko mzima? So, church, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mko wazima?
Kabisa.
So najua hamnijui vizuri. Lakini like yesterday, yeah, nilikuwa kule Singapore. I was in Singapore by the way. Tulikuwa tunafanya ile mkutano ya ma ambassadors, mnaelewa?
Oh, hallelujah.
Yeah, so nilikuwa na yule like prime minister wa America, nikakuwa na the ule German president, nilikuwa na Putin, nilikuwa na ule wa Ukraine. So pastor wenu akanipigia simu akaniambia we need you in our church, and I had two, nilikuwa na kanisa mbili nafaa nitembelee. So like in the morning vile nililand Nairobi, I went to Karen, kuna kanisa in Karen. So I gave them 5 million shillings. Makofi tafadhali, makofi.
Ay!
So like for example this church, mmebarikiwa sana, mko na kanisa mzuri.
Hallelujah. Yes.
Kwa hivyo I think nitawapea like I'll give you 5 million shillings.
Ay!
Amen. Piga makofi.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Your pastor is my friend, si ndio?
Yes.
Ambarikiwe kanisa. Asanteni.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mmefurahia ushuhuda mgeni?
Ndio.
Yeah, tuko na our brother here. Pia ako na ushuhuda. Karibu sana ndugu.
Asante sana.
Haya, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Nimeangalia mnakaa mko sawa, Mungu asaidie. Asante.
Yes.
Sasa mimi ninasema ushuhuda yangu ni kwamba ilikuwa nimeamka vizuri na nikasema mimi ni Sunday lazima nikuje kanisani nitoe ushuhuda.
Yes.
Haleluya. Na nikasema wacha nikuje nitoe ushuhuda maanake Mungu amenifanyia mambo mingi.
Hallelujah.
Nililala nikaamuka, hata kulala sijalala vizuri. Kunguni zimeniuma, kunguni zimeniuma kwa hiyo kitanda. Oh. Kunguni zimeniuma. Lakini nashukuru Mungu niko hapa. Nilikuwa nimepanga nilete maziwa lita 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo lita 2 nimeamka nikapata ng'ombe ndama, kumbe ilikata kamba usiku, ikatafuna, ikatafuna, ikakunywa, ikanyonya maziwa. So imebidi tukunywa hata strong tea, ndio sababu sijafaulu. Nitaleta maziwa Jumapili ijayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimesema tu nikuje juzi ni mioko yangu ilikuwa ni harvest nileta hapa kama saka. Nikaamuka wezi wamechimba mioko. Lakini sasa nikaamua hakuna shida. Niko na forest ya miti. Nimesema kwa sababu ile wiki nyingine tutakuwa na harambee. Nimesema nitakata miti nilete hapa kama tupasue ikue kama kuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Usi Mungu awabariki. Bibi yangu amewasalimia, ajisikii mzuri, amesema juzi aliamuka, ilikuwa akuja akateguka kwa shimo karibu na mlango. Unajua karibu na mlango hapo kuna kuanga na kashimo kidogo, akateguka, lakini hapo sawa. Amesema Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Asante.